And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mapepo zinakufuata, sijui hata ni nini niliona kwako.
Tahadhari kabla ya hatari. Kadri nitakavyokuwa naongea nitakuwa nasema phrase njoo nikwambie. Sasa najua VVIP na VIP tunaelewana, lakini regular msije mbele. Leta mind yako nikwambie. Nadhani tumeelewana eh? Sasa njoo nikwambie. Ni mwezi wa mapenzi eh? Na kwa kuwa tunapendana bora tuambiane ukweli tu. Mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama bana. Eh? Mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama. Kibuti na mapenzi ni hivi. Ni hivi vinaendana. Na mimi ndio maana nasema uchumi ni mbovu kwa sababu wanawake hawafanyi kazi yao. Kibuti. Kila mwanaume anapaswa apigwe kibuti ili atoke kimaisha. Unajua kibuti ni motivation catalyst kwa mwanaume kufanya maendeleo na kutafuta fedha. Unajua ukipigwa kibuti, naongea hivi, mshawahi kupigwa vibuti wanaume? Mnanielewa? Mimi mwenyewe nishapigwa kibuti. Susan. Ukipigwa kibuti kikakuingia vizuri, kuna kanguvu fulani hivi, nguvu ya kuzitafuta fedha na kupigania maisha unapata. Mfano mzuri kabisa, shule. Mshikaji asomi kabisa, prep haingii, akishapigwa kibuti unashangaa anatembea shule na miaboti Lambert, Nyambari Nyangwine, Biblia, Oxford Dictionary. Anasoma tu muda wa prep ule anasoma, anapitisha, ana ratiba zake kabisa. Baada ya prep anasema sasa hapa kuanzia saa 6 hadi saa 7 nasoma Abbott nusu, alafu napumzika saa 1 nasoma Nyambari Nyangwine, alafu kuanzia hapa saa 8 hadi saa ngapi nitasoma Oxford Dictionary kurefresh akili ili nijue Kiingereza zaidi, alafu namalizia na Biblia. Nikilala saa 10, saa 11 naamka, naendelea tena kusoma. This time tomorrow. Huyo mtu anaweza akaelewa kweli ushauri wake? Alafu ushauri wake ukimuuliza tu, oh mwanangu vipi? Mwanangu hapa tumekuja shule kusoma tu. Masuala ya wanawake haya tuachane nayo. Masuala ya wanawake waachane nayo. Anasahau we mwenyewe unasoma ili ufaulu, wa impress wanawake. Mwalimu mwenyewe tu anayekufundisha physics anakufundisha ili apate hela aende mtaani akawa impress wanawake. Alafu masuala ya wanawake tuachane nayo. Ndio nikwambia hamna motivation kubwa kwa mwanamke, kwa mwanaume kama kibuti. Kwa nini? Because all men care about kwenye hii dunia ni kitu kimoja tu, mwanamke. Nadanganya? Masuala ya nyumba, sijui nyumba, gari. Wanaume hawataki hivyo, ni wanawake wanataka. Mwanaume ananunua gari kwa sababu wanawake wanataka mwanaume mwenye gari. Sio kuwa yeye anataka. Yaani kama sisi tungekuwa tuna uwezo wa kuishi kwenye box na mwanamke mzuri, ya nini nihangaike kununua nyumba? Ya nini? Njoo nikwambie, ukitaka kuhakikisha usafiri wa kwenda Pluto. Pluto si mnaijua? Pluto si unasumbua? Shika wanawake wote peleka Pluto. Nakupa siku hizi. Siku hizi tatu. Wanaume washagundua rocket ya kwenda na kurudi ikiwa imebeba vitanda. Njoo nikwambie, kibuti ni motivation kwa mwanaume. Mimi nilipigwa kibuti ndio maana nawaambia I feel this thing. Nisingekuwa comedian mimi bila kibuti. Ukweli kabisa. Asante sana aliyenipiga kibuti Susan. Haya tuendelee. Kwa hiyo wale wengine mjue ni Susan ndio ndugu. Haya tuendelee. Hata ukiwauliza, njoo nikwambie kabisa. Hata ukiwauliza entrepreneurs walio successful in life, kina Mo Dangote. Ni Mo Dangote? Dangote. Mo, Bill Gates. Mimi na kadhalika. Au They feel me, VIP, eh? Watakwambia kabisa in every ukiwauliza wanakwambia ukweli, in every successful man there is a woman behind. Behind, behind. Hiyo behind hapo haisimamii mke wake, hamna. Behind ni historia. Huko nyuma kuna mwanamke fulani hivi. Unasikia? Subiri niwaambie, njoo niwaambie. Huko nyuma kuna mwanamke fulani hivi alimuwasha kibuti. Akili ikachangamka. Akazitafuta fedha kwa adabu akazipata. Twende na ukweli. Mwangalie Bill Gates kabisa. Angalia Bill Gates kwenye picha zake kwenye miaka 20 20 na mashati yake yale makubwa. Nani alikuwa anamkubali yule jamaa? Yule jamaa alikuwa anapigwa vibuti tu. Alikuwa faulu. Wakati wenzake wanafanikiwa, yeye anawachungulia dirishani. Na ndio maana alipogundua ile software akaita Windows. Kibuti. Ukweli kabisa. Nawaambia ukweli, angalia nani? Mbona nimesahau? Kweli sasa nimesahau, unajua. Kibuti inasaidia sana kwenye maisha. Ukweli, wewe nani unasema in every successful man there is a woman behind. Eh? Wanawake bana, piga kibuti kwa faida yako na faida ya nchi yako. Ili mbeleni wa Tanzania tubadilishe huu usemi, tuseme in every woman with a behind there is a successful man. Ukweli kabisa. Waangalie wanaume hao wanaojisifia, mimi sijawahi kupigwa kibuti, sijawahi kupigwa kibuti. Fuatilia uchumi wao. Fuatilia uchumi wao, hamna kitu. Alafu kuna hao wanaume wanapigwa kibuti wanataka kujiua. Wanataka kujiua, acha wajiue. Acha ajiue. Wana tupo tutafaidi. Unashindwa kama huwezi kuhandle, men should handle situations. Kama huwezi kuhandle kibuti, utaweza kuhandle familia wewe? Eh? Acha ajiue. Alafu kuna hao wanaume huwa wakipigwa kibuti wanakuwa motivation speakers kwenye WhatsApp status. Unakuta mwana anaandika in a woman will leave a man with vision and go to a man with television and later they shall be watching a man with vision. Wapi wewe una vision, una television? Thank you so much. That was my time.
Cheka tu, cheka tu.